Kwenye peji ya Instagram ya Kajala kuna hii picha ambayo ameiweka, na picha hii ameambatanisha na wimbo wa Marioo Away ambao amemshirikisha Harmonize. Hii ni kwa mara ya kwanza Kajala ana share yeye kama yeye. Unakumbuka kipindi kile wimbo huu umetoka, pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wengi wakimwambia utafanya nini sasa hivi? Mkweo ukamshirikisha ex wako ambaye hamkuachana vizuri, utaposti wimbo? Wengi walikuwa wanasubiri kuona kama ataweza kufanya hivyo yeye pamoja na mtoto wake Paula. Lakini walichokifanya ni kwamba wali collaborate ama wali share kwa kukubali post ya Marioo ionekane pia kwenye peji zao. Unafahamu Instagram kuna hiyo option Mtu anaweza akapost lakini pia akatuma request kwa watu wengine waweze kuaccept post yake ionekane kwenye peji zao. So ndo hicho kitu ambacho Marioo alikifanya na Kajala na Paula wote walifanya hivyo. Lakini sio kwamba wao waliamua kupandisha posti kama posti inayojitegemea. Sasa masaa kadhaa aliyopita Kajala kwenye peji yake ya Instagram kuna hii picha ambayo ameiweka, na nimekwambia nyuma yake kuna huo wimbo wa Away wa kwake Marioo na Harmonize ukiwa unasikika, alafu akaandika ifike time mikwaruzano iwe kitu cha kawaida, au sio? So caption tu nafikiri inaongea vitu vingi sana hapa, na kuna comments zaidi ya 1073, wote asilimia 99 wanazungumza leo kimekutokea nini, imekuwaje umeposti wimbo na mambo kama hayo. Nitasoma comments hapa uone reaction ya watu ambavyo ilivyo. Huyu mmoja ameandika wimbo wa baba mkwe na kijana aliyeoa mtoto na ex wake, hii familia bwana. Mwingine kaandika tulorudia kusoma caption vizuri, like hapa tujuane. Mwingine kaandika hatimaye umeposti ngoma ya Konde, huu ndio upendo wa kweli. Mwingine kaandika nilivyoliona jina la Harmonize hapo juu nimelia sana. Ma ex hawaachani. Mwingine kaandika tuliona jina la Harmonize kwenye posti tujuane. Mwingine kaandika Kajala mjanja sana, Valentine's Day is loading. Mwingine kaandika kwisha yule binti anaondoka, elewa comment. Mwingine kaandika ila Kajala una vidole vibaya vya miguuni, ila ongera mwaya, naona unajirudisha kwa Konde taratibu. Mwingine kaandika mtu ukiangalia mara mbili tatu utanotice kwamba kuna kaupendo ndani yake, yani umeamua kushare mambo kama haya kweli, maex hawaachani. Mwingine kaandika mkwe wetu hunaga roho mbaya, maskini ya Mungu, endelea kuishi tajiri. So unaona hapa reaction watu wengi wakizungumza ni kuhusiana na wimbo huu wa Marioo ambao wamemshirikisha Harmonize. Mashabiki waga wa move on kabisa. Inawezekana pengine Kajala kasha move on, anaendelea na maisha yake, Harmonize pia na maisha yake, lakini bado mashabiki huwa hawasahau vitu kama hivi. So hii ni kitu ambayo naamini itaendelea kuishi kwake kwa muda mrefu sana. As long as atafanya jambo lolote lile litakalomgusa Harmonize, basi tegemea kupata reaction kama hii kutoka kwa mashabiki. Niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.